Baada ya mke wa Mbarikiwa kuachiwa au mama yangu kuachiliwa, mwanaye asema haya: ule wako wewe unayemtesa mtu mwenye haki. Kitendo cha mke wa Mbarikiwa kushikwa na kuachiwa, kitendo cha kushikwa bila kosa lolote lile, mimi niseme ya kwamba kwa vyovyote vile Mungu atakavyotaka yeye kufanya mambo yake, lakini haiwezekani mshike mtu. Kwanza itakiwa mlipe na mpe fidia. Kwa nini mmemshika na kosa gani? Na mnamwachiliaje tu? Kakosa nini? Kama mtuhumiwa mkuja kumshika na gari kakosa nini? Mmemuilia mwanaye, bado mmemfunga baba yetu ambaye ndo mume wake, lakini tena mmeanza kumshika tena tena, mmemshika na yeye, alafu mmemwachia pasipokuwa na namna zozote zile za kwamba kwani mmemshika. Wote ambao mlifanya hiyo mtakiwa muwajibishwe, kwa sababu kumshika mtu hana kosa lolote. Tunatambua serikali, polisi, mahakama hushika watu wahalifu. Mimi nizungumze jambo moja tu, ni waoji kwa kosa lake lilikuwa lipi ambalo alishikwa na kuwekwa jela na kuweka mahakamani kama siku tatu mbili hivi pasipokuwa na hatia yoyote, kwa sababu hata kitendo cha kumtoa msika na kuwa amejisafisha, hapana. Maumivu ya kukaa huko ambapo bila shaka amepigwa na baridi nyingi, lakini pia amemweka katika mazingira ambayo si rafiki, na leo umemtoa pasipo kutoa maelezo ya kina kwamba mlimshika kwa sababu gani. Watu wa mamlaka, nyie sio Mungu, nyie sio Mungu. Niwaonye tu, nyie sio Mungu. Wako watu, wako wafalme ambao walijipambanua kwa na mioyo mibaya kama ya kwenu, lakini walikuja kujua uwezo wa Mungu kwa namna ambavyo walikuja kuanza kulipa kisasi juu ya wote ambao walishiriki kumuumiza mtu mwenye haki. Uwezo ukamshika mtu na washirika wake pasipokuwa na kosa, alafu leo mnamwachia kimya kimya tu, mnamwachia pasipo kutoa maelezo, mmemshika kwa sababu gani? Tunatambua mahakama zipo kwa sababu ya kuteka uhalifu na kukamata uhalifu. Amekosa nini mtu wa watu? Niseme ya kwamba aishivyo Mungu aliye hai, ikiwa Mungu amekusudia kuwapa mamlaka hizo na nafasi hizo za kutesa na kuwaumiza, naye asifanye lolote, lakini anachojua ni kwamba hata nyamaza daima. Kuna wakati anaweza akaachia mwezi kufanya yote haya ili jamii itambue yote, alafu atakapokuja kulipa kisasi ndio ajue ya kwamba watu washangae kwamba kwa nini watu walipigwa, yao ni ya kwamba walitesa mtu wake. Mmemuulia mwanae, mmemfunga baba yetu ambaye ndio mume wake katika upweke wa ajabu, bado washirika baadhi mmewapeleka mahakamani, mmewafunga japo mmeshawachia, naye pia amekuja kumshika pasipokuwa na hatia yoyote ile. Nyinyi wauaji, hamwezi kumshika mtu pasipokuwa na hatia yoyote. Lakini asali zote mzolamba kwa sababu ya kunufaisha ama kufurahisha watu ambao ni wakubwa zenu, mtazilipa hasara hizo. Naamini kabisa Mungu ataweza kunyamaza. Gharama zote za kutoa dhamana, si kana kwamba watu sisi tutafuta tuwajibiki. Hamchangii pesa hata kidogo za kuwa mna waingiza afu mnatoa kwa dhamana, mara waende mahakamani wakaripoti kila siku, hela za mafuta si kana kwamba mnalipia. Lakini nachoamini ni kwamba asila ya kibaba cha Mungu ikijaa, ipo siku atakuja afanye kwake Mungu kwa namna ajuavyo. Hata nyamaza daima, hata nyamaza daima, hata nyamaza daima. Hakuna mwanadamu wake aliye kuteswa Mungu akanyamaza daima. Naamini Mungu atafanya lolote juu ya maisha yenu. Niseme ya kwamba hii ni sauti ya mtoto aliyetoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, na kila bonde litashushwa na kila kilima kitashushwa. Mtoto wa simba naye ni simba. Maranatha.